Mama yangu.
Jesus Christ. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then direct to 100K subscribers. So guys, thank you so much for the support ambayo mlikuwa mkipeana, na nazidi kuwashukuru guys, na thank you for always being there for us na kutoa your comments na any advice ambayo mnapeana. So guys, today I'm here with another episode. Na mnavyoona I'm with a certain girl here, and this girl mshaona mahali. So this girl anasema kwamba kuna kitu ambacho kafanya kwamba anataka tuongee hapa, aniambie what's happening. So guys, mimi niliwaambia, mimi nilisema nitakaa chini and I'll be waiting for the updates. Na kwa sasa nimepata update moja, na mimi nilisema anything out of the camera is a no go zone. I have to do everything camera ikiwa, so that pia nyinyi as family mko mnajua what's happening na mtoe ideas. So I'm here with Regina. Regina amenitafuta, ako na huzuni, asijui huzuni ni wa nini, but ningetaka pia nyie waelezee what's it. Mimi ashaniambia, so nataka pia nyie waelezee inaendelea. Regina, mambo vipi?
Poa sana. Yeah.
So shida iko wapi? Mwanzo tukimaliza huko mtu tumalizisha vizuri. So what's happening?
Vitu haziendi vizuri sana.
Obvious, vitu hazikuwa zinaenda vizuri. Aha.
Saa hii Sally amegeuka. Saa hii
Amegeuka. Amegeuka ni kumaanisha vipi?
yaani hataki chakula yenye tunapika. Anataka vitu kama vegetables za green green hivi ndo anataka akule.
Si then mtafute mpikie akule.
Hataki zikiwa zimepikwa. Shida ndio hiyo.
Hataki zikiwa zimepikwa. Sasa hivyo ni kumaanisha vipi?
Ni kama tu mbuzi venye inaendanga kukula nyasi tu. Yeah.
So unasema kwamba Sally sasa ukimpatia chakula chochote hawezi akala, labda ikiwa green ndo akule.
Hawezi. Eh, sasa anakula sasa hiyo nini.
Na then mbona sasa uko na stress? Because last time nikikuja huko mlisema kwamba nyie mko sure mtadeal na hiyo kila kitu na mtamaliza kila kitu. Mbona sasa umenyenyekea, umetulia na like ni kama
Najua kuna venye unaonanga na unaangalia tu hii kitu venye inakubadilikia. Zile tu ukuwe mpole ndo mambo ikuwe sawa. Unaona? Lakini saa hii tu sijui tufanye aje 'cause ako hali mbaya.
Kwa hali mbaya. Hali mbaya ipi?
Sasa we kama we mwenyewe unaweza kula tu ma greens zenye
Sasa kama umekuwa mbuzi, si unaweza kula?
Saa mtu akiwa mbuzi. Pia wewe unaweza shtuka tu ukikaa na mtu kama wa aina hiyo.
So, wacha Regina, acha nikwambie kitu moja. You are the person mlikuwa unasema kwamba sister yako wenye wamemfanyia hivyo watajua wajui. Si ulisema hivyo?
Enyewe nilisema, enyewe hivyo nilisema lakini imebidi tu.
Imebidi. So, the main reason ambayo umenitafuta tuweze kuongea ilikuwa gani?
Nilikuwa naonelea tu kama hao wenye wamemfanyia hivyo walegeze tu kamba, kama kuna vitu alichukua yeye akiongea tu atampea, 'cause juu sasa imekuwa worse, maybe inaonyeshana kuna vitu zenye wenyewe alichukua na inabidi tu nini apeane.
Akiongea tu atampea ni kumaanisha vipi?
Yaani tu wamtoe hizo pembe ama aongee, aache kukula hizo, yaani akuwe normal tu. Lazima arudishe vitu za wenyewe. Na mimi kwanza nitakuwa harsh kwake arudishe hizo vitu 'cause sitakaa na yeye akikuwa hivyo.
So guys, mambo yanazidi kuchemka. Mambo yanazidi kuchemka. Nikuulize kitu kingine. Nani amekudirect hadi ukajua kwangu? Ndio umekuja hapo umebisha, umebisha. Najua nimeshindwa kufukuza, nikwambia toka uende. Nani amekuonyesha huko?
Sasa unajua mtu akitaka kuona kujua kitu lazima atie, yaani ukuwe na ile bidii ya kujua hiyo kitu mahali iko. Sasa mimi nilitoka tu nikajiambia tu kimoyomoyo wacha tu niende kwenye tu nitakupata ni hapo hapo, lakini
So umezunguka ukinitafuta.
Finally nimekuona tu.
So Regina, what I can tell you. Sally okay, mimi huwa siegemei upande wowote. But according to my view, Sally ako na makosa. Do you know why?
Leo kuna makosa. Hiyo nayo ni ukweli.
Makosa gani ako nayo?
Mbona akatae na vitu za wenyewe? Kama ingekuwa kama hana vitu za wenyewe, unajua hata hiyo hali yake ingekuwa hivyo. Unaona? Juu hata mimi mwenyewe nimeshtuka.
Ako na vitu za wenyewe zipi?
Mi hata sijui, lakini ataongea tu aseme ukweli. Kama ni kuongea ataongea.
Saa, wewe umekuja hapa kwamba usaidiwe Sally pembe zitolewe na aongee so that vitu za wenyewe zirudishe. To my family watching me, eh? What's your view? Nyinyi mnasema vipi? Mwanzo Sally ako na makosa na venye mlionanga the first time Sally alikuwa amekwamiana na Richie. After kukwamiana akatoanishwa. Na before atoanishwa alipromise kwamba akitolewa katika that situation ata make sure kwamba vitu za Shedi zimerudishwa na vitu za Obina zimerudishwa. Na they agreed. Na yeye peke yake akasema kwamba vitu ziko kwa bank, nikitoka hapa nitakupatia vitu zenu. But the moment kwamba Sally na Richie waliweza kutolewa, haikuenda up vizuri. Haikuend up vizuri hata kidogo. Mwanzo Sally alikataa kwamba hatoi vitu. Na akakataa kusema kwamba hatoi, hana kitu cha mtu yoyote, hana kitu chochote cha Shedi, hana anything. So mimi nazidi kujiuliza, lazima like watu wakuwa wanapeana punishment na ni za like uganga so that ndo wasaidike ama vipi? So mimi nimekuwa nikijiuliza maswali mengi. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi. So mmeona Mary amefika hapa. Mary analia anasema kwamba anataka nani asaidiwe atolewe kila kitu. Ati atolewe hizo vitu so that arudishe vitu za wenyewe. Si pia nyinyi mlisema mmeroga mtu? Ama hamkusema hivyo?
Hiyo nayo tulisema, lakini si kama vitu zinaenda sawa kila mtu atakuwa sawa. Nani Sally akikuwa poa, pia nao mwingine tutamrescue tu akuwe poa tu.
So cha mnamaanisha ni kwamba then mbona nyinyi msitoe Shedi? Msifanye like kuroga ambako mroga Shedi toke ndio pia Sally afanyiwe hivyo. Can you do that? Ama ni ngumu?
Tunaweza fanya. Tunaweza fanya.
Mnaweza fanya. So mbona mkaamua kufanya Shedi hivyo? Na wewe mbona ukajiingiza kitu ambacho haujui? Mwanzo ulikuwa unasema kwamba yeye alikukujia na ukasema kwamba unamtetea hata kama amefanya makosa unamtetea. Mbona ikafikia mahali kama hapo unatetea mtu haujui cha alifanya lakini anakuja unaanza kumtetea?
Unajua nani? Unajua hata kama unajua kama mtu ni sister yako, si unamkubali venye ako.
Yeah, ni sister yako ndio. Unajua kuna kitu mtu anaweza fanya pia kuingisha katika shida. Do you know that?
Ndio ni ukweli. But
Alafu wewe ulisema katika ile nyumba umeolewa na mko na mtoto mmoja, si ndio? Bwana wako anakujanga kwa ile nyumba uliniambia hivyo, si ndio? Mnaishi aje? Ama mnaishi hiyo bed nyote mkiwa pamoja?
Tunaishi tu. Hapana. Hapana.
Mnafanyanga aje?
Unajua lala kwa viti.
Nani?
Si Sally sasa.
Sally, mbona kwa sasa anakaa katika kitanda basi?
Anakaa juu niko na yeye hapo mchana nikimwangalilia.
So, mimi usiseme kwamba sikukuona, sawa? Mwanzo unaweza geuka anytime na ulifanya makosa sana kujiingiza katika kwanza kuteteana na hujui what was happening. Unaona? Sasa mimi sina uamuzi wa kusema kwamba Sally atolewe pembe. Sawa? Mimi sina uamuzi wowote. Umekuja ukaniambia mimi nitafikisha ripoti. Nasikia? Nitafikisha ripoti na Obina peke yake ndiye ataamua. Sawa?
Sawa.
Juu mimi am a host. I'm just doing a loyalty test. Na mimi kazi yangu ni kufuatilia. Si ndio? Si ulisikia juzi nikiambia fans wachukue popcorns? Si ulisikia nikisema hivyo? Yeah, that's what I'm doing. Mimi kazi yangu ni nifuatilie na nifikishe ripoti yako, nitaifikisha. Sawa?
Sawa.
So Obina yeye atajua the way forward. Atasaidia Sally ama atamsaidia. But the first thing kama cha mlifanyia Shedi, pia nyinyi enda mtoe. Sema eti kwamba walegeze kamba. Pia nyinyi enda toa hiyo kamba yenu. Hata msilegeze, itoe kabisa. Sawa?
Sawa.
Na usitetee, usiitetea mtu kama ako kwa makosa na hujui makosa yote amefanya. Mwanzo makosa itakulandia wewe. Umesikia? So, Obina anaweza kuwa akiwatch hiyo video. Hebu mwambie kitu usikie kama itamguza roho. Ana watch through that camera. Mwambie.
Ni tu naweza mwambia aki tu afanye venye anaweza fanya tu sistangu akuwe sawa, mambo itaenda tu sawa.
Mambo itaenda tu sawa unamaanisha nini? That means asipofanya anafanya mambo itaenda sawa.
Sio hivyo lakini unajua saa hii tumekuwa tukiongelea hii kitu kwa so long. Tunataka tu tuimalize tu in a peaceful way.
Na peaceful. Kama sio hivyo hakuna kuimaliza in a peaceful way. Unajua kuna venye unaongea like hutaki kuwa clear, eh? Unaongea tu kificha ficha. Sema tu once. Obina, usipotoa Salim pembe, hata sisi Shedi tutamfanya. Si sema tu hivyo, kama funga tu roho, sema everything.
Hata asipomtoa, si hata sisi tunani Shedi tutamfanya apone.
Eh?
Lakini before tumfanye hivyo, si hata pia yeye atakuwa na roho ya utu. Nini Sally.
Obina, this your thing is so strong, eh? Hii kitu yako ni mzito. Unaona hapa nimetafuta so that niombe msamaha, like ni kama mimi ndo naomba, mi sina uwezo. Sawa? Mi sina uwezo hata kidogo, sina uwezo. Sawa? So the thing is mi ni mediator hapa. I'll take your report then tusikie atasema vipi. Sawa?
Okay.
But meanwhile just vitu za wenyewe, kama unajua vitu za wenyewe penye ziko, saidiana na Sally mrudishe.
Sawa.
And for the first thing, hebu tuamka hapa tuende, nataka kuona that Sally. Let's go.